Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibu sana katika kipindi cha Nasheed Zetu, kipindi ambacho kinakujia siku moja katika kila wiki kwa lengo la kuweza kukurubisha munshiduna mbalimbali katika studio zetu, lakini pia kukuweka karibu nao ili kuweza kupata historia yao, lakini pia kufahamu yale ambayo wanafanya katika tasnia hii na sanaa hii ya Nasheed. Kukuletea kipindi hiki ni kwa ushirikiano wa mpiga picha wetu hapa, lakini pia muandaaji mkuu wa kipindi chetu Sheikh Saud Hussein Luhit, lakini pia mimi mtangazaji wako ni Said bin Musa. Na kama ilivyo kawaida, tunakuomba usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, halikadhalika kushare kwa wengine kwa lengo la kuweza kupata taaluma ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, tukiamini kwamba hapa ni busati la elimu na hekima. Tunapata elimu lakini pia tunapata hekima katika elimu hiyo, sababu huenda ukawa na elimu kubwa sana lakini ukakosa hekima, ikawa hakuna faida kubwa sana ya elimu yako ambayo umeipata ama umejaliwa. Lakini ukiwa na ukipata hekima katika elimu yako, basi inakuwa ni kheri kubwa, umepewa jambo kubwa au kheri kubwa sana, na hapo ndio utapata faida na walimwengu pia utapata faida ya elimu yako, na hasa Allah atakulipa kutokana na elimu hiyo kupitia hikma yako ambayo utaitumia katika elimu yako. Basi inshallah tunakaribisha zaidi kuweza kupata elimu hapa, lakini pia kupata hikma, kuchota hikma kutoka kwa mashaka zetu mbalimbali na wale wageni mbalimbali ambao tunawaalika hapa. Na bila kupoteza muda, basi nikwambie kama ilivyo kawaida yetu, tunakuwa tunawaalika hapa vijana wetu mashiduna mbalimbali wa Kitanzania kwa lengo la kuweza kuwaona, lakini pia kuwafahamu na kufahamu zaidi kile ambacho wao wanakifanya katika tasnia hii ya Nasheed. Basi kama ilivyo kawaida hiyo, ni leo pia tuko nao hapa vijana wetu ama munshiduna wetu ambao wamekuja kwa malengo yale yale na kwa ahdafu zile zile ambazo tumezikusudia, lakini pia tumezizoea katika vipindi vyetu hivi, na si wengine inshallah, mimi nafahamu mtu mmoja tu, lakini wengine au mwingine, kwa sababu leo tuko na wageni wawili, inshallah tutawafahamu, lakini pia tutajua kile ambacho wao wamekuja nacho katika kipindi chetu cha leo. Namjua mmoja hapa anaitwa Rauhiyah Kids au Rauhiyah Kid. Maana ukisema kids ni watoto wengi, lakini ukisema kid ni mtoto mmoja. Wazungu Waswahili wapo bila shaka mnatuona, lakini pia nyinyi mnafahamu zaidi kid na kids, maana kuna vitu viwili tofauti. Inshallah kheri, si lengo letu, sio darasa la English, lakini kwa sasa tumkaribishe au tuwakaribishe wageni wetu wawili hawa kwa lengo la kukusalimia moja kwa moja, na baada ya hapo inshallah tutakuja katika malengo ya kipindi chetu. Karibuni sana wageni wetu, na jisikieni mko huru kabisa, na karibuni sana katika studio zetu za Istiqama Swahili TV. Naam, karibuni sana kumsalimia ndugu mtazamaji inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kwa faida ya watizamaji na wafuatiliaji wa kipindi hichi, kwa jina naitwa Yahya Salim Abdullah na tokea maeneo ya Chuini, hapo ndo ambapo makazi yangu kwa sasa ambao naishi.
Naam.
Na hapa mimi nipo kama ni msimamizi na mwendeshaji wa Rauhiyah Kids ambaye leo tunamuona hapa. Kwa hiyo nipo kama sapota yake ndani ya Istiqama TV siku ya leo.
Mashallah.
Naam.
Mashallah. Basi nilijua kwamba hata wewe ni munshid, kumbe ni msimamizi wa kijana wetu Rauhia.
Naam, kabisa.
Mashallah. Lakini mara zote tunasema kwamba yule ambaye anakaa na anamuuza udi anapata pata harufu, na siku moja tutamani na yeye kuuza udi. Kwa hiyo inshallah tunatamani au tunataraji kwamba na wewe kwa siku utaona kuna umuhimu sasa wa kuwa munshid moja kwa moja kwa ajili ya kufikisha ujumbe kupitia sanaa hii. Naam, karibu sana mtoto Rauhia kumsalimia mtazamaji wetu, na baada ya hapo inshallah tujue mengi kutoka kwako mgeni wetu. Mgeni njoo mwenyeji apone. Inshallah tuamini kwamba tutapona kupitia ugeni wako. Karibu sana kumsalimia mtazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Rauhia Nasr Saleh.
Rauhia Nasr Salim Saleh.
Saleh.
Mashallah. Ni mwenyeji wapi Rauhia?
Eh?
Unakaa wapi?
Mimi ni mkazi wa Fedesini.
Fenesini. Mashallah. Haya basi, hawa ndio wageni wetu wawili ambao wamekuja hapa tukiwa tunataraji Na kutamani kupata mengi mazuri kutoka kwao inshallah. Naam, sasa tuje kwa upande wa Rauhia kwanza kabla ya kuja kwa shekh wetu hapa Yahya bin Salim ili tuweze kupata mengi kutoka kwake. Rauhia, wewe ni munshida ama unasemaje?
Mushidat.
Munshidat. Munshida maana ni mtu, ni munshida mmoja ambaye ni mwanamke. Mashallah, upo Mfenesini unasema, na pale unasoma shule ya Mfenesini. Unasoma shule gani?
Brilliant.
Madrasa
Halawat al-Iman.
Halawatul Iman ipo Mfenesini pia. Mashallah. Na unakumbuka umeingia katika mwaka gani katika fani ya Nasheed? Unakumbuka? Ukumbuke. Lakini nani amekupendekeza uwe munshida? Ni mwalimu wako ama ni nani ambaye amependa uwe usome Nasheed?
Mwalimu wangu
Mwalimu wako anaitwaje?
Yahya Salim.
Yahya. Mashallah. Tuko naye hapa. Na amekwambia kwa malengo gani ya kusoma Nasheed?
Faida.
Malengo. Pengine uonekane katika TV, uonekane au pengine uwe maarufu.
Malengo. Niwe maarufu.
Rauhia. So ufikishe ujumbe wa dini katika Nasheed.
Hiyo ni faida.
Hiyo ni faida? Hapana bwana. Hayo ni malengo, Rauhia. Lakini umeingia katika fani hii ya Nasheed, unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri eh? Na umeona faida gani ya mbali na ile kuonekana na kujulikana, maana umesema kupata umaarufu, lakini kuna faida gani umeiona?
Faida niliyoiona ni kufikisha ujumbe kwa wahusika.
Wahusika gani unamaanisha hapa?
Yaani kwa mfano unatoa Nasheed yani watu wasizalilishwe. Wale wanaozalilisha.
Kwa hivyo unafikia wale ambao wanafanya kile kitendo cha kudhalilisha. Hata wale ambao wanatazamiwa na kuhofiwa kudhalilishwa pia ujumbe lazima ufike, kwa sababu pia wanaopata tahadhari, sio? Wachukue tahadhari kwamba wafanye juhudi ili kuepuka hivi vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji kwa namna zote. Mashallah. Lakini umesoma Nasheed ngapi mpaka sasa hivi unakumbuka?
Sikumbuki.
Ukumbuki. Lakini hebu tutajie baadhi ya Nasheed zako ambazo kama utakuwa unazikumbuka mbili tatu tutajie inshallah kwa majina yake.
Hata nilisoma na watu.
Naam, naam.
Mjomba Mbaya, Mama Sara,
Mjomba Mbaya. Aha, Mama Sara. Aha.
Mama Sara, kaka yangu
Naam, naam. Aha. Na Nasheed gani nyingine nakumbuka?
na ngao yetu.
Ngao yetu eh? Mashallah. Lakini Nasheed gani ambayo wewe mwenyewe umeisoma na umeipenda zaidi katika Nasheed zako?
Nyingi
Umeipenda zaidi Nasheed gani katika hizo?
zipo kama tatu nne ambazo nazipenda sana.
Unazipenda sana. Ehe, moja nitajie.
Moja katika hizo nne, Mama Sara.
Mama Sara. Imekuwaje Mama Sara? Umemwimbia mtu maalum? Sio mtu maalum. Inazungumziaje Nasheed yako ya Mama Sara?
Yani ile nimeshirikishwa na user.
Umeshirikisha.
User, mimi, Mutumaina na Khairun.
Naam. Na khairun, mashallah. Na inazungumziaje Nasheed ya Mama Sara?
Yani sisi na kina Mutumaina, mama yetu kafa, mama yetu ndo Sara.
Okay.
Sasa akatuchukua user kama ndo kaka, akatulea.
Okay, ndio.
Sasa kuna siku akaota Mama Sara akamjia usingizini, ndo anatambia.
Ndio. Yule alokufa yule.
Ehe.
Haya, unakumbuka mistari yake angalau kidogo tuimbie?
Naimba zamani.
Zamani. Ni Nasheed gani umeimba hivi karibuni pengine unaikumbuka angalau tupate kusikia?
Hiyo jina lake vipi sijui.
Ngao vipi uikumbuke? Nasheed ya ngao.
Naijua, naikumbuka.
Unaikumbuka eh? Haya basi tusomee ngao inshallah angalau beti mbili tatu inshallah. Bismillah.
Umoja ni ngao yetu, katwambia tumo wetu, na itapendeza kwetu, wallahi kiwa pamoya. Umoja ni ngao yetu, katwambia tumo wetu, na itapendeza kwetu, wallahi kiwa pamoya.
Mashallah. Endelea kidogo basi. Maana nimependa sana unajua, sababu umoja una faida kubwa, umoja ni nguvu. Endelea kidogo. Au Hamna kitu.
Ya nini tunatetana ubaya kuoneshana, ifikie kupigana ya nini naulizia. Tayari.
Mashallah. Haya. Iweje kuchukiana lakini pia kutukanana kadhalika heshima kuvunjiana, wakati sote ni wamoja, lakini pia baba yetu ni mmoja na mama yetu ni mmoja pia. Alkadhalika tumejengwa katika misingi ya umoja na dini yetu tukufu ya Kiislamu, sababu Allah Mola wetu anapenda sana umoja, na tukishikamana basi tunapata faida kubwa. Lakini ni hebu nitajie Rauhia, mwandishi namna gani ambao umeshirikiana nao zaidi katika Nasheed zako, pengine Nasheed zako mwenyewe ama umeshirikishwa? Tutajie wale ambao umeshirikiana nao zaidi. Umetajia user hapa na Mutmainna, mmeshirikiana katika Nasheed moja, lakini na wengine?
User Al-Khifli, Wilda Kids,
Ndio.
Afaiz,
Ndio.
Brother Masudi,
Mashallah. Na kadhalika, sio? Na kadhalika, mashallah. Na Nasheed gani ambayo umeshirikiana na Brother Masud? Unaikumbuka?
ya harusi
Ya harusi. Na Faiz Luheta
Ramadhani.
ya Ramadhani, eh? Okay. Unaikumbuka kidogo? Rauhia unasahau na utapata bakora kama nikuahidi. Naam, sasa na umeshashiriki katika matamasha mbalimbali pengine? Tamasha gani umeshiriki unakumbuka?
Mengi
Tutajie angalau mawili matatu. Inaonekana kuna matamasha dunia nzima umeshiriki. Hebu tutajie angalau mawili matatu inshallah.
yale matamasha Salma Ali yote matatu
Okay, ndio.
na ile ya Afaiz ya Radio Nur
Nyingine?
mengine sahau.
Umesahau. Haya, mashallah. Na umeona faida yoyote zaidi ya ile kujulikana pengine na watoto wenzako wanasemaje katika kazi zako? Pengine watoto wanafurahia, watoto wenzako wanafurahia Nasheed zako, na umetunga Nasheed za watoto wenzako pengine zile zinazohusiana na watoto kwa ujumla,
Yani sitakufahamu.
zile Nasheed ambazo umetunga, yani umesoma kwa ajili ya watoto rasmi, kwa ajili ya watoto maalum. Wewe si ndo mtoto bana? Sasa lazima ufikishe ujumbe kwa watoto wenzako kwa yale ambayo yanawahusu.
Labda zaidi.
Okay. Barabara. Haya, shukran sana. Basi huyo ni mtoto Rauhia na mengi mazuri ambayo amezungumza katika malengo ya kuingia katika fani hii, lakini pia na zile kazi zake ambazo amezifanya. Tunakuomba usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, kadhalika kushare, kusambaza kwa wengine. Lakini kikubwa zaidi unaweza kutuachia maoni yako hapo inshallah katika comment, na tutakuja kuyafanyia kazi kwa uwezo wa Allah azza wa jalla. Naam, sasa kama tulivyoona pale kabla, yani katika mkadima utangulizi, kwamba tuko nao wageni wetu wawili hapa, Rauhia, lakini pia msimamizi wake ambaye ni mwalimu wake Ustadh Yahya. Na sasa labda tukuelekee Ustadh Yahya, kwa vile tuko nawe alhamdulillah katika barnamaji yetu ya leo na binti yetu huyu, tuzungumze mawili matatu inshallah katika yale ambayo unahisi kwamba tunahisi kwamba yanaweza kuleta faida kwa jamii, hususan kwa watazamaji wetu wa Istiqama Swahili TV. Unaye mtoto kwa muda gani huyo shekhe? Na ameshindwa kujibu. Sasa leo itabidi nilielekeze kwako sasa. Na
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kama ni ambavyo nishajieleza jina langu, napenda kuwapa taarifa rasmi au kuwahabarisha ndugu watazamaji.
Naam, naam.
Ninaye Rauhia kwa muda wa miaka 3 sasa, na kwa bahati kama wenye kumbukumbu ya nyuma kidogo, tulianza na Halawat Kid ambapo ndani yake alikuwepo Rauhia.
Okay. Naam, naam.
Baada ya kuondoka Halawat Kid kabaki Rauhia ambaye anajitegemea, ambaye anatambulika kwa Rauhia Kids.
Ndio. Na kwa nini nimeondoka Halawat Kids? Imekuja wakati ndio.
Unajua kila kitu kinakuwa kina changamoto tayari.
Changamoto.
Kwa hiyo kuondoka kwa Halawat Kid ni changamoto, na tunavyojua ulezi, hata ukiwa na mtoto mmoja, maana ulezi unakuwa changamoto kubwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kutokana na changamoto ndo zilizofanya Halawat Kid ikaweza kufutika
Mm. Ikafutika. Waswahili wamemaliza maneno, unajua wanasema ulezi kazi.
na ulezi kazi. Naam.
Kwa hiyo unapokuwa na ulezi lazima uwe tayari kupokea changamoto mbalimbali, na changamoto nyingine wakati mwingine zinasababisha baadhi ya mambo kupotea.
Naam.
Na tangu kuwa naye binti huyu, pengine unakumbuka Nasheed ngapi ambazo tayari imeshazitengeneza? Na tuunganishe swali hapa, Nasheed hizi anakuwa anaandaliwa na nani? Ni wewe mwalimu wake ama ni mtu mwingine? Pengine wewe ni msimamizi tu. Mm.
Naam. Kwa faida ya watazamaji, kazi ambazo ameshatoa Rauhiyah ni nyingi, siwezi kuzijua idadi, ila ni takriban kazi 10 na kuendelea.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni nyingi, kwa kutaja moja moja au ni kazi hesabu, kwa kweli ni jambo la kupanga, ila ni nyingi.
Mm.
Kwa upande wa kusema kwamba mimi ni nani kwake, mimi naweza nikasema kinyume na msimamizi kwake, lakini vile vile kwamba ni mwalimu kwake.
Mm. Mm. Okay.
Ni mwalimu kwake ambaye nimemwanzisha chini mpaka alipofika sasa.
Mashallah. Mm. Mm.
Ni mwalimu kwake.
Mm.
Kwa nina nafasi mbili, maana na nafasi ya ualimu lakini pia na nafasi ya usimamizi katika tathnia Nasheed.
Usimamizi. Mashallah.
Naam.
Mashallah. Basi inshallah khairi, kabla kuendelea na mengi, tutazame Nasheed yake moja ambayo unahisi kwamba inaweza kuleta ujumbe na manufaa kwa jamii. Unahisi Nasheed gani ambayo tungependa tungeweza kuitazama?
Haya. Yani kwanza tukiangalia uhalisia wa kazi za Rauhiyah, yani kila mmoja maana inamshinda mwenzake jinsi ilivyochoma na jamii.
Mm. Mm. Mashallah.
Kwa kazi ya kwanza aliyoitaja ya umoja, ngao yetu, tukasema zaidi ambayo inahamasisha umoja, tukiangalia jamii ndo ambapo imeporomoka sasa hivi.
Mm.
Kwa imezama ndani jinsi gani watu katika jamii wanatakikana wawe wamoja.
Naam.
Lakini kazi nyingine ipo ambayo inaitwa Acheni.
Mm.
Hii ni changamoto ambazo zinawakuta watoto, japokuwa ulimwambia kazi ya watoto, yani kuhusiana na watoto wenzake, lakini hii Acheni maana imekuja kukemea wazazi jinsi ya kutengana, vipi wanawapa changamoto watoto.
Mm. Eh, mm. Okay.
Maana imekuja kuwakemea wazazi waepukane swala ya kutengana, lakini pia vile vile swala la kutoleana maneno ambayo ni ya ovyo ovyo tunaweza kusema mbele ya watoto ambao tu wanaathirika wale.
Naam. Mm.
Kwa hii ipo kazi nyingine ambayo inaitwa Acheni.
Okay.
Lakini ipo kazi nyingine ambayo kaweza kutoa na user ambayo hii inahamasisha zaidi vijana waweze kufikia swala la nikah.
Mm. Mm. Okay.
Naam, naam.
Mashallah. Haya, shukran sana. Basi ningependa sana kama kutakuwa na uwezekano huu tuangalie hii Nasheed ya Acheni.
Naam.
Unasema tuwatazamishe watazamaji wetu na inshallah baada ya hapo tutaendelea.
Naam.
Karibuni sana.
Hali kwa sasa si shwari, dunia ipo mashakani, mengi yatendwa si mazuri, twatenda wala hatujali. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kalikataza kahari, kulifanya si vizuri. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kulifanya si vizuri, kalikataza kahari.
Ni kama hatuamini haya yanoendelea, twajiuliza moyoni, hivi ndo vile visiwa. Ni kama hatuamini haya yanoendelea, twajiuliza moyoni, hivi ndo vile visiwa vilosifika zamani, Sifa zilomurua leo hii mtihani, mashoga wameenea, vijana muso wazani, wabadili jinsia, miji yetu masikini sasa inaangamia, sasa inaangamia.
Hali kwa sasa si shwari, dunia ipo mashakani, mengi yatendwa si mazuri, twatenda wala hatujali. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kalikataza kahari, kulifanya si vizuri. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kulifanya si vizuri, kalikataza kahari.
Tatizo la maadili ndilo lililochangia na kuwapa mahaini nafasi wakaingia, kisa wana vya thamani vile tusivyovijua na kuacha Qur'ani, hapo ndo tukapotea. Nguvu kazi ya nchini vijana wamepotea, kwa kula umi wa nani ushoga kuendelea. Jahazi liko mwishoni pasipo kuzingatia, kamwe ng'ombe mnadani hawezi kunenepea, ila tujitahidini tukithirishe na dua. Ilahi Mola Manani tumuombe kutuvua. Lazima tuwe makini tusishi kuzoea, adhabu ya Rahmani ikija kutuelemea. Waliopewa zamani wenye na hii tabia, hatokei insani wa kuweza kuzuia. Ya Rabbi tunusuru waja wako, amin.
Haya, mashallah, mashallah. Baada ya kuiangalia nashidi hiyo ya Acheni ambayo imesoma na mtoto huyu Rauhiyah ama Rauhiyah Kid, sasa tunasonga mbele, tunamalizia dakika chache hizi ambazo tumebakia nazo inshallah. Sheikh Yahya, kwa niaba ya binti yetu hapa, lakini pia wewe ukiwa ni msimamizi wake, tumepata habari kwamba kuna tamasha ambalo naliandaa, tamasha ambalo linamhusisha moja kwa moja binti yetu huyu Rauhiyah.
Naam.
Hii habari ikoje na tupate ufafanuzi katika hili inshallah. Karibu sana.
Naam. Shukran. Swala la tamasha ni swala ambalo lipo na hili ni kwa sababu tu ndugu yetu Rauhiyah, tukimwangalia hapa kidogo umri wake umeshavutavuta tena.
Naam. Sawa sawa.
Umeshavutavuta, kwa hiyo yupo katika ukingo wa kuiaga hii tathnia ya Nasheed.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukaona si vyema akafanya kazi nyingi, katoa mijumbe mengi, kwa hiyo si vyema kumwacha acha hivi hivi, tukamwambia umemaliza, kunja virago vyako huwezi kuondoka.
Lazima kuandalia jambo maalum.
Bali tukaamua tuandae jambo maalum, na hili ni kushirikiana mimi pamoja na mzazi wake.
Okay.
Kwa hiyo tukaona tumwandalie jambo ambalo ataweza kutoa mijumbe yake mengi ambayo ameshaitoa na mengine ambayo pia hajaitoa, lakini pia anaweza kuweka historia ambayo kwamba yeye wapi alikuwa.
Okay.
Kwa hiyo tamasha lipo na hili linatambulika kwa jina la Surprise Nasheed.
Surprise na shida.
Surprise Nasheed. Niseme tu kwa watazamaji kama jina lake basi kutakuwa na mambo mengi ambayo yanaendana na jina.
Naam. Okay.
Hatuwezi kuyata kabisa.
Yote atakuwa ni surprise. Hata wale ambao watashiriki katika tamasha hili Munshiduna watakuwa pia surprise.
Surprise.
Hatuwezi kuwataja hapa.
Wapo wanaweza wakataja baadhi, lakini wengine
Kila kitu kitakuwa surprise.
Namaanisha kwamba hata hao munshiduna watakao kuja pia watakuja na surprise.
Okay. Ni nani ambao wanatarajiwa kushiriki?
Naweza nikasema kwamba kwa Zanzibar hii tena, kwa wale ambao wanatambulika kwa ndani ya Zanzibar, basi nategemea kwa munshiduna wote ambao wanatambulika ndani ya Zanzibar mpaka sasa hivi, kwa majibu ambayo nimepokea kutoka kwao, basi wote tupo nao ndani ya siku hiyo insha Allah.
Ndiyo. Okay. Mashallah, na itakuwa ni lini, tarehe ngapi, lakini pia ni wapi?
Tamasha tunatarajia insha Allah kufanya tarehe 29 mwezi wa 12 2024.
Almaarufu Disemba.
Naam, la ndani ya ukumbi wa chuo cha utalii Maruhubi pale.
Okay.
Na hisi watu wengi wanapafahamu. Kwa hiyo tunatumai kufanya pale insha Allah.
Ala.
Kwa hiyo tupo tunazidi kuyapamba mambo, lakini mambo yapo moto moto wenyewe wanasema.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo lengo kubwa la tamasha ni kwamba ni kumpongeza binti yetu kwa kazi ambazo amezifanya, lakini pia kumwaga, alikadhalika kumwekea historia. Pengine kuna malengo mengine yoyote ya ziada?
Malengo mengine ya ziada yapo kabisa.
Ndio.
Na ni kutokana na lengo la Nasheed. Kwa hiyo lazima tufanye hili tamasha pia tukiingiza na lile lengo tayari.
Ndio.
Kwa hiyo muhimu pia ama malengo mengine ni kuitoa kuiasa jamii katika mambo mbalimbali, na pia vile vile tukiangalia sasa hivi jamii yetu pia ni kukemea zaidi katika swala la udhalilishaji.
Na.
Kwa hiyo tumeprint mambo mengi ambayo yatakwenda kukemea swala hili.
Okay.
Kwa hiyo kazi nyingi na tumeandaa kwa ajili ya kwenda kuwasilisha jinsi ya kuhamasisha jamii vipi itaepukana na swala la udhalilishaji na mambo mengine mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na tumesikia kwamba itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 12.
Naam.
Ni muda gani ama ni asubuhi?
Tamasha tunatarajia insha Allah kuanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni insha Allah.
Asubuhi, okay. Na bila shaka inawezekana kabisa kuna watu ambao wamepata habari hii na wanahitaji kufika kwa ajili ya kuja kuburudisha nafsi zao na familia zao, lakini pia kuja kuwajua munshiduna mbalimbali katika tamasha hili.
Naam.
Na ni njia gani ambayo mtu anaweza kufanikisha ile, pengine kama kuna tiketi maalum zimeandaliwa?
Naam. Tiketi zipo lakini zinaenda mwendo kasi, kwa ukichelewa unakuja kukuta mwana si wako. Kabisa. Kwa hiyo yoyote ambaye atahitaji tiketi insha Allah anaweza kunitafuta mimi kwa kutumia simu namba 0674 59 16 01, 0674 59 16 01, ama anaweza kunitafuta namba yangu ambayo pia natumia WhatsApp 0620 15 27 81,
Naam, tuzikariri tena.
0620 15 27 81. Hii ndio namba yangu ambayo natumia WhatsApp kwa wale ambao watataka kunitafuta kwa kutumia WhatsApp. Lakini vile vile kwa namba yangu nyingine ni 0674 29 59, samahani, 59 16 01.
Okay.
Naam.
Mashallah. Haya, kuna mmoja yeye alipopata taarifa ya tamasha, kaalikwa tamasha na jamaa fulani hivi, akaulizia vipi nani masuala ya ticket na visa. Yalijua kama labda kunakuwa na visa maalum ambayo inahitajika, lakini huku ni ticket bila shaka.
Naam.
Ni ticket maalum ambayo itakuwezesha kuingia katika ukumbi na unakaa katika kiti chako kwa kupata burudani, na itakuwa kuna kiingilio gani?
Naam, naam, naam. Nilikuwa nimesahau.
Ni swali muhimu, swali muhimu.
Swali muhimu sana. Tiketi zetu ni kwanza tumezigawa kwa upande wa kids ambazo hizi zitakuwa ni shilingi 5,000 ya Kitanzania, lakini vile vile kuna adult ambazo hizi za economy tunaziita, na hii ni sawa sana shilingi 10,000 za watu wazima hizi, lakini kuna wale ambao wanataka wawepo katika ladha yenyewe kabisa, waipate ladha yenyewe ambayo tunaita watu wa VIP hawa.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo hawa tumewekea 20,000 na mambo yao yapo kama pesa yao ilivyo. Kwa hiyo mambo yao yatakuwa ni mazuri mazuri, wataenjoy na wataipata surprise yenyewe kabisa.
Ala. Mashallah.
Naam.
Tamasha nakwenda kwenye la surprise. Kwa hiyo tunaamini kwamba surprise nyingi zitakuwepo pale kama anavyosema hapa Sheikh Yahya.
Naam.
Na Sheikh Yahya, inawezekana kabisa wewe ni mtu maarufu katika masuala haya ya Nasheed kwa muda wa miaka kadhaa sasa, na matamasha yamekuwa yakiandaliwa.
Kila baada ya siku, na mashindano wengi wanafanya matamasha kwa malengo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kukutana na mashabiki zao, lakini pia masuala mengine, malengo mengine kwa ujumla. Unahisi haya matamasha na amsha ile ari na hamasa ya watu kupenda Nasheed?
Malengo au hamasa tunasema eh? Hamasa ipo inapatikana kubwa, na kwa kweli kwa kupitia matamasha ndio wamefanya kwamba ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar kwamba wadau wa Nasheed wamekuwa wengi.
Okay.
Na kwa kweli matamasha ndio wamefanya kwamba kwa Munshiduna wamefikia ile target au lengo lile ambalo walitaka Nasheed zifike yani. Sababu tulitaka Nasheed zifike mbali. Kwa hiyo Nasheed kwa sasa zimefika mbali, tunaona kwa maana kwamba sasa hivi kama Zanzibar yetu Nasheed zipo juu zaidi. Kwa hiyo matamasha yamezaa na yanazidi kuzaa, yanaendelea kuzaa.
Okay. Yanaleta matunda zaidi.
Naam, naam, naam.
Mashallah. Inshallah kheri. Matamasha tulikuwa tunayaona katika nchi za wenzetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nchi za Kiarabu kule, lakini pia matamasha katika nchi nyingine pia ya Nasheed, lakini alhamdulillah imekuwa ni neema kwetu sisi hapa, na kwa vile burudani za halali, basi tumekuwa tukineemeka na neema hiyo. Na tukiwa tunamalizia dakika zetu chache, Rauhiyah, umejiandaa vizuri kweli? Unatoa surprise gani kwa mashabiki zako kwa siku hiyo? Ama ni nyingi tu? Ni nyingi tu eh? Mashallah. Na unatoa nasaha gani kwa watoto wenzako katika kuja katika tamasha hili, na unawaomba nini na watoto wenzako?
Naomba endelee kunipa support hata kama nimesha staafu. Waoneshe vipaji vyao katika njia halali.
Naam, naam. Mashallah, shukran sana. Hasa kwamba hata baada ya kustaafu basi ushirikiano wao kwake ni muhimu. Inshallah khair. Sheikh Yahya, tunamalizia kwa mawili matatu pengine kama tutakuwa na saa zote inshallah tukamilishe kipindi chetu.
Nasaha fupi kwa kweli niseme tu kwa munshiduna wote, tukumbuke lengo, na kwa sababu tukiangalia kuna baadhi ya munshiduna wanaweza kuingia katika tathnia Nasheed lakini kana kwamba wanasahau lengo. Kwa hiyo mtu anapotaka kuingia huku ni vyema akaenda kwa wale waasisi ambao ni tunasema ni manguli, akaweza kujua vipi watu, kwa nini mnafanya Nasheed.
Okay.
Kwa hiyo ili wasije wakawaharibia hawa ambao wameanzisha. Kwa hiyo hili ni kama nasaha kwa munshiduna, wafanye kitu kwa lengo ambalo waanzishaji walikusudia.
Kusudia.
Naam. Pia niwaambie tu tunaomba sapoti zenu katika kumsapoti ndugu yetu katika tamasha lake ili aweze kufanya ama kuiaga tathnia hii kwa vyema kabisa, na tuko pamoja kila hali inshallah.
Naam. Inshallah, shukran jazilan Sheikh Yahya, lakini pia shukran sana kabisa ukhti wetu hapa, binti yetu Rauhiyah ama Rauhiyah Kid kama alivyotambulisha hapo kabla, na bila shaka wamepata mengi mazuri ambayo wamekuja nayo, alhamdulillah, maelezo mbalimbali, lakini pia hatimaye tumepata taarifa hiyo ya tamasha, na ni vyema kumsupport kijana wetu, binti yetu, ili aweze kuacha Nasheed, lakini katika hali ya amani kabisa, hali ya furaha katika moyo wake, na aone kwamba ile kazi ambayo imeifanya imeleta mafanikio na matunda makubwa. Kadhalika watu wamemkubali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ujumbe ambao wanautoa ni ujumbe wa dini, lakini pia ujumbe kufikisha nasaha na kukemea mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika jamii ambayo hayaendani kabisa na Uislamu, lakini pia ubinadamu, hayaendani kabisa na utu. Basi hatuna ziada sisi hapa ghairi ya kukushukuru wewe mpenzi mtazamaji wetu, lakini pia kwa ushirikiano wako mkubwa ambao unauelekeza na kuendeleza kwetu katika vipindi vyetu mbalimbali hapa Istiqama Swahili TV. Usisahau kabisa kabisa kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, halikadhalika kushare kwa wengine, na pia kutoa taarifa juu yetu kwa wengine ili waweze kutufuatilia na kututazama katika kupata taaluma na hikma kupitia channel yetu hii Istiqama Swahili TV. Mimi naitwa Said Musa, lakini pia niko naye hapa ambaye ni msimamizi wa kipindi chetu Sheikh Saud Luhaita. Baada ya hapo inshallah tukutane katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.